Unaamini kwamba kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele? Je, unakikubali kifo cha Yesu Kristo pale Kalvari kama dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zako, na unaamini kwamba kwa neema ya Mungu, kwa kuamini damu yake iliyomwagika, umeokolewa kutoka katika dhambi zako na adhabu yake? Je, unamkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako mahususi, ukiamini kwamba Mungu amekusamehe dhambi zako na kukupa moyo mpya katika Kristo, na unazikataa njia za dhambi za ulimwengu? Je, unaikubali kwa imani haki ya Kristo ambaye ni mwombezi wako katika patakatifu pa mbinguni, na unaikubali ahadi ya kukupatia neema ibadilishayo na uwezo wa kuishi maisha ya upendo yaliyojengwa katika Kristo nyumbani mwako na mbele za ulimwengu? Je, unaamini kwamba Biblia ni neno la Mungu lililovuviwa, kanuni pekee ya Mkristo kwa ajili ya imani na mwenendo? Je, unaazimu kuwa na muda wa maombi na kusoma Biblia mara kwa mara? Je, unazikubali amri 10 kuwa ni andiko la tabia ya Mungu na ufunuo wa mapenzi yake? Na je, unakusudia kuishika sheria hii kwa uwezo wa Kristo aliye ndani yako, ikiwa ni pamoja na amri ya 4 inayoagiza kuiadhimisha siku ya saba ya juma kama Sabato ya Bwana na kumbukumbu ya uumbaji? Je, unangoja kwa hamu kuja upesi kwa Yesu pamoja na tumaini lenye baraka, ambapo huu wa kufa utakapovaa kutokufa? Unapojiandaa kukutana na Bwana, je, utaushuhudia wokovu wake kwa upendo, kwa kutumia talanta zako katika juhudi mahususi za kuongoa roho na kuwasaidia wengine kuwa tayari kwa ajili ya kuonekana kwake katika utukufu? Je, unalikubali fundisho la Biblia la karama za Roho? Na je, unaamini kwamba karama ya unabii ni moja kati ya alama za kulitambulisha kanisa la Masalio? Je, unakubaliana na muundo wa kanisa? Na je, unakusudia kumwabudu Mungu na kulisaidia kanisa kwa njia ya zaka na sadaka zako na kwa juhudi zako binafsi na ushawishi wako? Je, unaamini kuwa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu? Na je, utamheshimu Mungu kwa kuutunza, kuepuka kutumia vitu vyenye madhara, kuacha kula vyakula vyote najisi, kuacha kutumia, kutengeneza au kuuza vileo, kuacha kutumia, kutengeneza au kuuza tumbaku katika aina zake zote kwa ajili ya matumizi ya binadamu, na kuacha matumizi mabaya au biashara haramu ya dawa za kulevya au dawa zingine? Je, unazijua na kuzielewa kanuni kuu za Biblia kama zinavyofundishwa na kanisa la Waadventista wa Sabato? Na je, unakusudia kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa neema yake kwa kuishi maisha yanayolingana na kanuni zake? Je, unalikubali fundisho la Agano Jipya kuhusu ubatizo wa kuzamishwa majini na unataka kubatizwa hivyo kama udhihirisho wa hadharani wa imani yako kwa Kristo na msamaha wake wa dhambi zako? Je, unakubali na kuamini kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ndilo kanisa la Masalio lililotajwa katika unabii wa Biblia, na kwamba watu wa kila taifa, jamaa na lugha wanakaribishwa na kupokelewa katika ushirika wa kanisa hilo? Je, unataka kuwa mshiriki wa kanisa hili mahali ambapo ni sehemu ya jumuiya ya kanisa la ulimwengu? Hayo unatakiwa kuyaishi, sio kunyosha tu mkono hapa alafu kuondoka unakata zako kona. Hebu mgeuke sasa, muangalie washiriki. Washiriki wanaounda makanisa ya hawa ambao wanaenda kubatizwa. Nataka kuona mikono yenu na ukubali wenu kwamba hawa wote waende wakabatizwe. Ila kama kuna mmoja ana sababu ya kwamba huyu na wewe tunakupa nafasi ya kusema, sio baadaye uje useme mimi nilikuwa najua Kama ulikuwa unajua leo useme. Wangapi wanasema washiriki tu wa makanisa ambayo yaliyo na wabatizwa mahali hapa? Wale wanaosema watu hao wakabatizwe, hebu wanyoshe mikono. Nyoshe mikono yao ya kulia. Okay, shusheni. Wao wanaosema mimi kuna mmoja hapo ninaona kama ajifunze kidogo, na wewe tunakupa nafasi useme. Nyosha mkono wako. Najua kuna mzee mmoja kuna bibi mmoja kwenye harusi. Mchungaji alipokuwa anauliza, jamani nani ana neno? Bibi mmoja akaanza kutembea anakuja. Harusi akadondoka bwana. Kumbe huyo bibi alikuwa anatafuta nafasi nzuri awaone vizuri. Sasa basi kwa sababu hakuna anayepinga, wote tumekubali. Bwana Yesu asifiwe. Basi nafikiri mashemasi mmeandaa mahali pazuri pa kubadilishia nguo, na ninaamini hata nyinyi wabatizwa, kwa sababu mlikuja mmejiandaa kwa hilo, basi mmeandaa nguo ya kuingia nayo majini na baada ya kutoka majini nguo ya kuvaa. Kwa hiyo ninaamini mashemasi wa makanisa hayo mtawasaidia, lakini pia
Kwa kuwa umemkubali Yesu kwa Bwana mkombozi wa maisha yako, mimi mtumishi wake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Fanya kama unachuchumaa. Nenda, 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 nenda. Jamani, hamuimbi. Mtumishi wake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Fanya kama unapiga magoti, shuka. Jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mkono huu utashika pua na mkono huu utashika hapa. Alafu unafanya kama unachuchumaa. Twende, twende. Mtumishi wake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Sasa mkono wa kushoto utashika pua, kulia utashika hapo. Alafu unafanya kama unachuchumaa. Twende. Mkombozi wa maisha yako, mimi mtumishi wake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Haya. Shika pua kwa mkono huu, alafu hapo unashika hapo. Unafanya kama unachuchumaa. Umeshatulia? Haya, twende, shuka. Mimi mtumishi wake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Haya, mkono wa kushoto utashika pua. Alafu huu unashika hapo. Alafu unafanya kama unachuchumaa. Haya, twende. Uko tayari? Twende, twende, twende. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Haya, shika pua kwa mkono huu. Sogea mbele kidogo. Fanya kama unachuchumaa. Nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mkono wa kushoto shika pua. Unafanya kama unachuchumaa. Mimi nimekushikilia, sio wewe. Mimi mtumishi wake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Haya, shika pua. Chukua mkono huu, shika mkono huu. Alafu unafanya kama unapiga magoti. Twende. Mtumishi wake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Sogea mbele kidogo. Sawa. Shika pua kwa mkono huu, alafu unashika. Fanya kama unachuchumaa. Twende. Yesu kwa Bwana mkombozi wa maisha yako, mimi mtumishi wake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Sio hivyo. Tulia kwanza. Umetulia? Mbona kama unaogopa maji? Eh? Haya, sasa fanya, sogea hivi ili tupate eneo kubwa la kupambana. Shika pua. Haya. Fanya kama unachuchumaa. Sawa eh? Mimi nimekushikilia vizuri. Sawa. Na nina nguvu naweza nikakuvunja hata. Shuka, shuka pole pole. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Sawa? Fanya kama unachuchumaa. Yesu kwa Bwana mkombozi wa maisha yako, mimi mtumishi wake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ngoja, shika na Ukitokea na mimi nabatizwa, nyosha mkono mahali ulipo, tukuombee. Nyosha mkono mahali ulipo. Ubarikiwe. Sawa kabisa. Basi pastor, utawaombea hao watu pamoja na hawa.
Basi tufumbe macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tazama ukweli wote na haki yote umedhihirishwa katika mchana wa leo kwa hao wana na binti zako kukukubali wewe na kuamua kufanya ushirika nawe kwa njia ya ubatizo.
Amen.
Ninaomba ukawalinde, ukapambane pamoja nao. Changamoto na majaribu watakayokutana nayo wafanyie njia ya kutokea. Mbariki Pastor Paul aliyefanya huduma hii, lakini kuna wana na binti zako wamenyosha mikono pia, kwamba siku moja ubatizo utakapoitwa nao waweze kubatizwa.
Amen.
Ninawaombea uwalinde, watunze mpaka siku ile ambayo Mungu utapendezwa ufanye ushirika pamoja nao. Naomba hata sisi ambao tulibatizwa zamani tufanye ufunuo mpya ili tubatizwe.